Ya photography ni dola 400, hiyo ndio mwisho wako huo huo, watapata mabilioni kule, hata sentani. Kama kuna nchi imepigiwa picha mandhari yake, uzuri wake, na hatujapata pesa ni sisi. Na mimi nasema tu kwamba ndugu zangu, ngoja tumalize haya makesi kesi yetu haya kina Majuto ndio nafikia mwisho mwisho, haya wakina nani wako wengi, naona sasa kila mtu ananiletea tu. Sasa sijui tutamaliza lini, maana mengi kweli kweli. Itabidi tuweke sasa ukomo. Kwa mfano kuanzia mwaka huu mtu yote ambaye ameingia mkenge kwenye mkataba mwaka huu amejitakia mwenyewe. Maana tumeshachoka, tumesema jamani, kama unataka kuingia mkataba nenda bodi, kuna mikataba standard pale. Ukiona huamini au nipigie simu nikusaidie, usichezewe. Sasa Tanzania hii kila mtu tu hapana, hii nikianza kuzunguka huku hii naweza kuikosa 600,000. Wewe 600,000 leo unaiona ni nyingi, lakini hiyo 600,000 mwenzako amechukua milioni 10. Angalia tunavyodhalilishwa sasa hivi kimataifa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mtendaji wetu hapa mkuu wa bodi ya filamu anasema picha za Kitanzania zinazotokana na nyie hapa ni 80% ya picha zote zinazorushwa katika runinga za Afrika Mashariki. Tuna vichwa hapa, lakini tunajidhalilisha kupita kiasi. Televisheni ya Uganda itanunua picha kutoka kwa Lydia hapa kwa dola 300, lakini ikinunua kwa Mganda dola 5,000. Televisheni zote za Kenya kununua tu picha kwa ndugu yangu hapa kapteni atampa dola 300, lakini Mkenya dola 5,000. Nasema tumejidhalilisha mno. Kwa nini Tanzania yale yale yanayotokea kwenye maeneo mengine yatokee mpaka huku? Ndio yaliyomuudhi Mheshimiwa Rais haya. Unakuwa na Tanzanite, nchi nyingine ndio inakuwa ndio exporter mkubwa. Yanaudhi kupita kiasi. Tuna kipaji, wengine ndio wanaofaidika. Sisi mimi nadhani kama una, nilishasema kama unakereketwa kweli kweli na pesa. Mimi nimeanza kududuliza, mimi nasika mfuko kangu pembeni. Yaani unaniambia mheshimiwa, mimi na mkataba huu wa jamaa alikuwa 300. Wewe utanipa ngapi? Mimi kwa kweli nitasema nitakuwa 500, nitakuwekea zingine baadaye. Ili tupunguze kudhalilishwa. Ndugu zangu, lengo na shabaha ya serikali yetu ni kuhakikisha kuwa sekta ya filamu nchini inakuwa na mchango mkubwa kukuza uchumi na kutupunguzia umaskini, vile vile kuongeza pato la wananchi na taifa kwa ujumla. Na ili kufikia azima hii, serikali imeweka miongozo mbalimbali ya kisheria na kikanuni, na kwa sasa ipo katika hatua ya kutunga sera ya taifa ya maendeleo ya filamu ambayo ipo katika hatua inayoridhisha. Na sheria ya filamu na michezo ya kuigiza namba 4 ya mwaka 76 na kanuni zake za mwaka 2011 imeweka bayana utaratibu unaopaswa kuzingatiwa na watendaji wadau wote wanaojihusisha na masuala ya filamu nchini. Wadau hao ni pamoja na waigizaji, watayarishaji na watengenezaji wa kazi za filamu, wamiliki wa makampuni, maktaba, kumbi za sinema, maeneo ya kuonyeshea filamu na watendaji wengine katika sekta hii. Katika utekelezaji wa sheria na kanuni hizi, watayarishaji wengi hususani wa ndani hawazingatii uwasilishaji wa miswada ya utengenezaji wa filamu katika ofisi ya bodi ya filamu. Wengi wanafikiri huku ni kutawaliwa, huku ni hapana, ni msaada mkubwa tunapata hapo. Bado tunakuwa, kuna faida zake kubwa. Shida wa Tanzania kusikia tu vitu, kuangalia kwenye sinema, unaona kule kwenye sinema jamaa anatembea na bastola kiunoni barabarani, anapiga piga sijui taa za umeme huko, anapita tu. Hizo ni sinema. Sasa ndugu zangu, pelekeni miswada yenu, mtapata faida kubwa sana mkipeleka miswada bodi ya filamu. Ikumbuke kuwa Kwa mujibu wa sheria na kanuni, hairuhusiwi mtu, kampuni, taasisi yoyote kujihusisha na masuala ya filamu ndani ya Tanzania bila kibali kutoka bodi hii. Kwa hiyo napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha na kuwaagiza wote wanaojihusisha na masuala ya filamu kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na taratibu bila shuruti. Mimi naamini mmenielewa. Vile vile wadau wote washirikiane na bodi mpya pamoja na sekretarieti yake kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu ili kwa pamoja kufanikisha masuala yote ya tasnia hiyo. Na waasa wadau, kabla ya kuingia mikataba yote ile, narudia tu tena kwa sababu hili linaudhi, kuhakikisha mnapata ushauri wa kisheria kutoka bodi ili usinyonywe, ili usikandamizwe. Na kama nilivyosema, msanii yeyote atakayeingizwa mjini na mikataba hii mwaka huu 2018, tutamchukulia kwa mtu ambaye amejitakia mwenyewe. Kwa kweli tutapata shida sana kumsaidia. Ndugu zangu, mwisho naikaribisha bodi mpya kuanza kazi kwa nguvu, lakini kabla sijatamka kuzindua bodi mpya, ni sasa tupewe fursa kidogo ya kutambua mchango wa bodi iliyopita na wadau wachache kwa kutoa hati tuzo za utambuzi wa mchango wao, alafu nitaendelea.